Alfaru thalith, naomba tukomee hapa katika upande wa sehemu ya tatu ambayo imejitokeza. Ashaku fi talaqi, kuwa na shaka katika kuitoa talaka. Yaani ikawa una wasiwasi, huyu mwanamke nimemwacha ama sijamuacha? Tumeelewana? Ikawa uko na shaka katika nafsi yako, je, nimetoa talaka ama sijatoa talaka? Tunakuja kwenye almas'alatu alula, kwenye shaka hiyo. Masala ya kwanza, ashaku fi wuqu'ihi, tunaangalia shaka ya kutoka ile talaka. Je, nimempa talaka ama sikumpa talaka? Tuangalie, je, talaka hiyo ya shaka yapita ama haipiti. Idha shakka rajulu, anapokuwa na shaka mwanamume, hal talaka mraatahu au la, je, amemwacha mke wake au hapana? Fala yalzamuhu talaq, talaka haimlazimu hapo, maana yake talaka haijapita. Ukiwa na shaka mimi nimemwacha ama sikumuacha, talaka haijapita. Kwa sababu wakati mwingine, hebu angalia Sheikh, yawezekana ikawa umetawadha adhuhuri, lakini udhu ule ukawa uko nao umeulinda na kuuhifadhi, kumeadhiniwa alasiri, ukajenga shaka, mimi nilikwenda chooni ama sikwenda? Wewe mwenyewe umejijengea shaka, umekosa ile amani katika nafsi yako, nilikwenda chooni au la, au nilitokwa na upepo au la. Shaka kama hii Sheikh, utabaki na udhu ama udhu hakuna? Ndio tutayaona hapa insha Allahu taala. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza kutokamana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukia ila nabii sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu yajidu fi salati shay'a, zililetwa habari za kushtakiwa mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huyu bwana anapokuwa kwenye swala huwa anahisi kama ametokwa na upepo ama hakutokwa na upepo. Ayakta'u salata, Mtume anaulizwa, je, mtu ambaye mwenye shaka hiyo avunje swala yake akatawadhe? Yaani kama vile uko ndani ya swala, imamu anaswalisha alhamdulillahi rabbil alamin, sawa? Waanza kujiuliza maswali, mimi nimeshuta ama sikushuta hapa? Kwa lugha ya Nairobi mnasemaje? Kunyamba eh? Nimenyamba au sikunyamba hapa? Sasa je, sheria ya kuambia uvunje swala uende ukatawadhe au vipi? Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuletewa habari hii. Qala la, Mtume akasema hapana, asivunje swala hata yasmaa sautan au yajida rihan, mpaka asikie sauti ya ule ushuzi umetoka au ahisi hewa chafu umechafua mazingira. Wewe ukiona tayari uvundo umeanza kutoka, jua wewe uliojitia shaka kwenye nafsi yako ndio uloshuta. Vunja swala kwenda ukatawadhe. Wacha masala ya kuogopa watu, Sheikh. Muogope nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nina imani kuna baadhi ya watu wanashuta humu humu kwenye swala, Sheikh, lakini mtu anahofia mimi nikivunja hii swala na huu uvundo uliotoka hapa, kila mmoja kumbe Sheikh Isa bwana amechafua mazingira Sheikh. Sasa aibu yatokea wapi Sheikh? Aibu yatokea wapi Sheikh? Kubana ushuzi Sheikh kunaweza kukuua. Mimi nakwambia kweli Sheikh, ushuzi hautakiwi kubanwa hata siku moja. Allah kila kitu amekiweka kwa hikima yake. Mimi nitakupa kisa kimoja. Ni mtu wangu wa karibu kabisa Sheikh, kamtembelea ndugu yake. Wakati amemtembelea ndugu yake walikuwa wanakula chakula Sheikh. Wakati wanakula chakula ule ushuzi ukaja wa kisawa sawa, lakini pale kuna watoto wa ndugu yake ambaye pia yeye ni watoto wake, sio? Akahofia nikiachia hili bomu hapa hawa watoto sijui watanionaje. Akaamua kuubana ule ushuzi, na ule ushuzi unapoubana huwa unatengeneza mazingira ya gasi, mshaona? Unakuja juu, unakuja juu, mwanielewa vizuri eh? Yule jamaa alipobana ule ushuzi shekhe, wallahi alizimia pale pale, pa akazimia, akabebwa akapelekwa hospitali shekhe. Kupelekwa hospitali moja kwa moja ICU, wallahi na nimefunga shekhe, ICU shekhe. Akakaa huko masaa kadhaa mpaka fahamu zikamrudia shekhe.
Sasa brother anamuuliza, ndugu yangu, tulikuwa twala twazungumza, kitu gani kilichobadilika mpaka ukaja kwenye hali hii? Ndo akamueleza kule kubana kwake ushuzi ndio imepelekea hiyo hali. Ndio maana ukiangalia wenzetu wazungu wa shekhe, amekaa na wewe pale, akiona kwamba ushuzi umekuja, wala hajibani, anajitega vizuri, anauachia pa pa pa, alafu akwambia I'm sorry. Ni kweli si kweli? Anaelewa ni afya. Kushuta ni afya shekhe. Hata kule kuchemua ni afya. Unapochemua ni afya. Mwenyezi Mungu anapenda mtu anapochemua, lakini Allah anachukia mtu anapokuwa anakwenda miayo. Unajua miayo? Ile kupanua mdomo. Na kuna wengine mpaka kwenye swala pia wanatukera na hizo miayo shekhe. Mtu anaipiga sijui anakwenda wapi kwenye swala shekhe, hata haeki mkono kwenye mdomo wake. Wakati Mtume anasema nini? Idha tathaaba ahadukum faliyadha yadahu ala fi, anapokwenda miayo mmoja wenu aweke mkono wake juu ya nini? Ya mdomo wake. Limadha? Fa inna shaytana yadhahaku bihi, shaytani huwa anamcheka. Yani wewe pale ukifanya shaytani naye ufa anakufa kucheka kabisa na kuangalia. Si kama tuelewana ya jamaa? Kwa hiyo yule ambaye yuko kwenye swala ametokewa na hali kama hii, je, mimi nimeshuta au sikushuta? Mtume anamwambia mtu huyo asitoke kwanza, ahakikishe vitu hivi viwili kimoja wapo. Cha kwanza, awe amesikia sauti ya ushuzi. Kama hakusikia, awe amepata harufu ya nini? Ya ushuzi. Mazingira yameharibika, vunja swala yako, nenda ukafanye nini? Nenda ukatawadhe shekhe. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2056, Muslim kaipokea kwa nambari 361. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Hadithi hii ya mtu mwenye shaka ya kushuta kwenye swala yaingiliana vipi na mwenye shaka ya kutoa talaka? Ndio tunataka kujua, sio? Naam. Annahu kana fil awwali, huyu ambaye kwamba aliyekuwa na wasiwasi wa kushuta au hakushuta, mwanzo kabisa mutayaqinan litahara, alikuwa yeye ana yakini ya kwamba alikuwa yuko safi, ametawadha. Umenielewa? Mwanzo kabisa alikuwa na yakini, mimi alikuwa nina nini? Nina udhu. Thumma shaka fil hadathi, kisha baada ya hapo akawa na shaka katika ile hadathi ndogo, je, nimeshuta au sikushuta? Washaku la yuzilu alyaqina, na ile shaka haiwezi kuondoa yakini ya mtu. Ule wasiwasi wako hauwezi kuondoa yakini uliyokuwa nayo. Halo, sijui kama tuelewana vizuri shekhe, muwe makini hapo eh. Washaku la yuzilu alyaqinu, wakadhalika, na vile vile ashaku fi talaqi, unapokuwa na shaka katika jambo la talaka, vile vile ile shaka huwezi kuiondoa hivi hivi, unaiondoa kwa yakini, lakini yakini haiondolewi kwa shaka. Alo, mwanielewa hapo shekhe? Sharti ujenge yakini, huyu mwanamke nimempa talaka. Kama huna hiyo yakini, una shaka, talaka haikutoka. Mmenielewa vizuri sasa? Ndio mfano wa yule ambaye kwamba aliyeshuta awe na yakini, mimi sikushuta, ina maana yuko na udhu. Lakini akijenga tu shaka, mimi labda nimeshuta, udhu hakuna, kwa sababu yakini ashafanya nini? Ashaivunja aliyokuwa nayo. Mmenielewa mpaka hapo eh? Naam. Ndo hapa anasema fala yazulu bishakki, ya kwamba ile talaka haiondolewi kwa shaka. Shaka haiwezi kuondolewa na shaka, lakini shaka inaondolewa na yakini. Ni useme tu mimi sijampa talaka, basi imepita na hiyo, na wala haihesabiki kama ni talaka. Allah ndiye mwenye kujua ulitoa talaka ama haukutoa, lakini wasiwasi wako ndio uliofanya nini kukusaidia wewe. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 13, ukurasa ni wa 170. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Tahawi, kitabu nambari 5, ukurasa ni 92. Thaniyan min al-ijma', tuangalie dalili ya pili, makubaliano ya maulama. Qala Al-Mawardi, amesema huyu Al-Mawardi, Fa in kana shaka fi aslihi, ikiwa alikuwa na shaka kwenye asili yake ya jambo lake, hal talaka am la, je, kampa mkewe talaka au hakumpa talaka? Lam yalzamuhu talaq, hapo haimlazimu talaka, talaka haijapita. Ukiwa na hiyo shaka tu talaka haijapita. Lakini je, kama mfano ulikuwa na shaka kwamba nimempa talaka au sikumpa talaka, kisha alafu ukaja ukaona karatasi kweli ulimpa talaka, inakuwaje? Ndio nauliza shekhe, ulikuwa na shaka nimempa talaka ama sijampa talaka huyu, lakini katika kuvutavuta wakati huo atafuta baadhi ya makaratasi ama stakabadhi zile, ukija ukifanya hivi waona talaka ambayo ulomwandikia ya kuthibitisha ya kwamba mke wako ulimwacha. Je, inakuwaje wakati huo? Sinauliza jamani, haipiti. Kivipi haipiti?
Pita.
Kivipi haipiti wakati ile shaka imeondolewa na yakini? Yakini ni ile karatasi ulioipata ya kwamba niliandika talaka, talaka imepita.
Pita. Aliandika kwa mkono yake.
Umenielewa mpaka hapo sasa? Naam. Ndio hapa anasema fa in kana shaka fi aslihi, ikiwa alikuwa na shaka katika mwanzo wake, hal talaka am la, je, kampa talaka au hapana? Lam yalzamuhu talaq, haimlazimu ile talaka kupita. I'tibaran bil yaqini, hapa ni kuzingatia ile yakini, fi baqai nikah, katika kubaki kwenye ndoa, kwa sababu yakini ni kubaki kwenye ndoa na shaka ni kutoka kwenye ndoa. Kwa hiyo atabaki kwenye yakini ya nini? Ya ndoa, hatobaki kwenye shaka. Wa isqatan lishaki, na vile vile kuiondoa ile shaka, fi rafi'ihi bitalaq, katika kuiondoa ile talaka. Ni mwanamke sasa umpe talaka tena, si una wasiwasi ya kwamba huyu nimemwacha ama sijamwacha? Ili upate yakini ya kumwacha, andika talaka nyingine mpe. Ukishampa sasa yakini imepatikana, umempa talaka, kuliko binti ameondoka bado una ule wasiwasi, huu nilimwacha ama sikumwacha, nilimwacha ama sikumwacha. Tumeelewana? Weka sasa yakini, andika talaka yenyewe, mbandike talaka. Na hapa tunakosea sana sisi wengi, tunapowaacha wake zetu tunawafukuza kwenye majumba yetu. Ni kweli si kweli? Mtu akishampa talaka tu, toka kwenda, mbwa ng'ombe wewe, ushamfukuza binti wa watu. Hiyo ndio sheria inapokuambia. Ukimpa talaka umfukuze kama mbwa, haiko hivyo shekhe. Unapoozeshwa hapa na yule kadhi anakwambia al-imsaku bil ma'ruf au tasrih bi ihsan, muishi kwa wema au muachane kwa wema. Mbona mnaachana kwa ngumi shekhe? Wajua kuna leo na kesho. Mapenzi haya shekhe ni wazimu. Kuna kitu kimekufanya ukamtoa ngumi mateke ukamsukuma kama ng'ombe shekhe. Baada ya wiki mbili tatu, anza kukaa chini, wanao kila wakikuangalia, baba una nini? Ah, mama yenu aliumiza mimi. Mama tena, mama si ulimpiga ukamtukana? Wallahi niombeni msamaha kwa mama yenu. Sasa ulimwachaje kwanza? Watu wanasahau kama kuna nani kesho. Ulimwachaje shekhe? Mwanamke uliomfukuza kama ng'ombe, kisha eti wamfuata wamuomba msamaha, nisamehe mke wangu, zilikuwa ni hasira tu zile, watu wamenidanganya mimi, wamenishikia akili. Kwani wewe nitaira? Na mbaya zaidi shekhe, watu waangalie watu wa kuwashauri. Watu wawe makini sana wanapokuwa na matatizo ya ndoa, watafute washauri ambao ni wazuri. Mtume anasema almustasharu mu'taman, mwenye kushauriwa kaaminiwa. Lazima uwe na ushauri mzuri wa kutoka kwa mtu ambaye anajua kutoa ushauri. Shekhe, waweza kumpelekea mtu jambo lako ukamwambia, ndugu yangu ni shauri, mke wangu yuko kadhaa, yuko kadhaa, yuko kadhaa, wamweleza kila kitu shekhe. Yule jamaa hana ushauri wa kukushauri, anakwambia nini? Hafai huyo, huyo shetani shekhe, toa talaka. Mimi nashangaa wachelewa nini bwana? Wewe mwanamume shekhe, wamejaa tele bwana, achana naye shekhe. Shekhe watoa kwa vishindo ile talaka bwana. Mwanamke amaliza idda. Baada ya kumaliza idda siku mbili na kipande, umekaa maskani, yule jamaa alokushauri umwache mke wako ndo apita na mke wako. Ah, shehe vipi? Mke wangu shekhe, mke wangu. Sasa inakuwaje hapo shekhe?
Hapo inakuwaje shekhe? Ngumi zitaruka. Hauna haki hiyo. Haukushikiwa akili umwache mke wako, warushaje ngumi shekhe? Lazima utafute mshauri mzuri wa kuweza kukushauri, kwa sababu mtu anakushauri alafu baada ya hapo umeteleza, yeye mwenyewe anakuja akuulize swali. Hivi ndugu yangu, nikuulize kwa mfano, mimi wakati nakushauri nilikushikia bastola, kisu, nikakwambia mwache mke wako? Hapana, wewe ulinishauri tu, mimi nikaenda kumwacha kwa hiari yangu. Basi mimi nimeona ni dhahabu ile, bora nioe. Sasa uniletea matatizo gani? Nenda mbele mbele ukalie mbele mbele huko shaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo katika baadhi ya makosa tunayoyafanya wakati tunataka kutoa talaka, kukosa washauri wazuri, lakini pili, tunaharibu sheria kabisa. Yule mwanamke talaka lazima akae kwako nyumbani, idda yake lazima akae wapi? Nyumbani. Hata kama amuelewani vipi, muache akae idda pale nyumbani
Amalize hapo
kabisa, kwa sababu kuna hikima kubwa ndani yake. Na ndani ya hizo hikima natoa hikima mbili tu. Hikima ya kwanza, yawezekana yule mwanamke ukamwacha, kumbe ana mimba, we hujui. Sasa wakati ule amekaa idda pale ndani ya nyumba, ukamuona hapati hedhi, haingii hedhini. Mbona huyu vipi haingii hedhini? Mbona haingii hedhini? Vipi wewe? Ambia, ah, umeniacha lakini ni mjamzito mimi. Kwa maana hiyo talaka yake, idda yake itabadilika. Idda yake itakwenda mpaka amzae yule mtoto. Naam, mpaka amzae mtoto. Alo, mwanielewa? Akishamzaa tu yule mtoto, idda yake ndio imefanya nini? Sasa ni wangapi leo wamewaacha wake zao wakiwa ni wajawazito, yeye akahesabu tu miezi mitatu tayari talaka imefanya nini? Kumbe bado ni mke wake, na wale hawajui sheria, yule amekwenda kuozeshwa mtu mwingine. Ndoa juu ya ndoa, hakuna ndoa, hakuna ndoa hapo shekhe. Sasa hikima ya kwanza ni yule mwanamke anapokaa idda ndani ya nyumba ya mume wake, kujulikane, je, ndani ya tumbo kabeba kiumbe cha huyu mume au la. Lau ukimfukuza katika hali ile ile alokuwa nayo akaenda kwao, kisha aje akwambie after 2 months ya kwamba mimi na mimba, wewe utaikubali hiyo mimba? We mshenzi nini? Mimi nilikutoa nyumbani kwangu huna ujauzito, wakataa damu yako ambayo ni halali yako, ambayo ni dhulma, hiyo ni dhulma. Yauma alqiyama tunakwenda kuulizwa. Hiyo ni hikma ya kwanza. Ama hikma ya pili, yawezekana we mume ndo mkosa, mke akaomba talaka. Yawezekana mke ndo mkosa, mume ukatoa nini? Talaka. Anapokaa idda pale ndani ya ile nyumba, kila mmoja anatakiwa arekebishe makosa yake. Yawezekana yule mke wako kosa alilokuwa nalo akaanza kubadilika polepole pole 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 pole, mpaka ukajikuta wewe mwenyewe wavutika vutikana nani na mke wako, hata usipomwambia nimekurudia, lakini si mnalala kitanda kimoja. Hiyo idda mnalala kitanda kimoja, ujue bado ni mke wako huyo. Sio kwamba unalala chini kule mke analala kitandani, ama mke alale chini wewe ulale. Haiko hivyo. Mnalala kitanda kimoja mkiwa kwenye idda. Ukimvuta tu ukamwambia hebu njoo hapa, ngoma ikapigwa usiku huo, msharudiana bila hata kumtamkia nimekurudia. Mkicheza tu wa mchezo wa kiutu uzima, habari imeisha shekhe. Hakuna kuulizana talaka vipi hapo. Msharudiana, ni mke na mume. Halo, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tuwe ni makini katika kutoa jambo la nini? La talaka. Kwa hiyo anasema wa isqatan lishakki fi rafi'ihi bitalaq, na kuiangusha ile shaka ili uwe na yakini sasa katika jambo la talaka, itoe talaka. Wa hadha muttafaqun alayh, na haya ndiyo makubaliano ya nini? Ya maulamaa juu ya jambo kama hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Hawi, kitabu nambari 10, ukurasa ni wa 273.